Kipindi cha Tutashinda kimekuwa hewani takriban miaka 10 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na kwa wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwapo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushwaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082, narudia 0754606082, au benki ya NMB kupitia akaunti namba 2251601500 tawi la Mlimani City. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Samueli wa kwanza 16. Yesu nipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utosha, mwovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, okoe moyo. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, okoe moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa barikiwe, nashukuru sana. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango 16, Biblia inasema Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka katika nyumba ya Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanaye. Samueli wa kwanza 16, nimesoma mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yote ukiisoma, hata kitabu cha Mwanzo kinaeleza sana, kitabu cha Kutoka kinaeleza sana njia za Mungu. Sisi wote tunafahamu Wayahudi walikaa utumwani Misri kwa miaka 400. Na Mungu alimwahidi Abraham kwamba katika nchi hiyo unayokaa kama mgeni, nchi ya Shekemu, nitawapa uzao wako. Baada ya uovu wa Amori kutimia, lakini uzao wako watakwenda nchi nyingine kama watumwa kwa miaka 400. Biblia inasema baada ya Yusufu kufa, na kila mmoja anajua kazi njema za Yusufu. Wote tunajua kwamba japokuwa Yusufu alikuwa amekataliwa na ndugu zake, lakini baraka ya baba Abraham, baraka ya Yakobo baba yake vilikuwa upande wake. Na ndio maana kitabu cha Kutoka Kumbukumbu la Torati 28, Mungu anaahidi, anasema utakaposikia sauti yangu kwa bidii, na ninaamini tulioko wote hapa tumesikia sauti kwa bidii, ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo ngazi umeivuka. Kwa kuwa umesikia sauti ya Bwana kwa bidii, tazama nitakufanya kuwa juu siku zote, wala hautakuwa chini. Hautaishi maisha ya kukopa, lakini utaishi maisha ya kukopesha wengi. Na hata kama maadui wakisimama kinyume chako, wakifanya vikao kukuumiza, anasema kamwe hawatafanikiwa. Kwa maana mimi niko upande wako kama shujaa mwenye kutisha, na ninakutangulia kuanzia sasa. Kwa ile baraka ya Yusufu, kuanzia sasa utakuwa mtu wa kuhofiwa na mataifa yote. Sijui wangapi mnajua maana ya kuhofiwa, yaani mtu watu wanakuhofu. Mungu anasema utisho wangu utakuwa mbele yako. Wale swala kule porini na nyati wakiwa toka tumboni wanajua kuna kitu kinaitwa simba.
Simba yule hata kabla hajakuuma akikutazama tu hivi, utatafuta mahali pa kukimbilia. Amebeba utiisho. Unakuwa sio mtu mwepesi. Na hizi nguvu kwa nyinyi wanasiasa, watu wengi wanatafuta kwa waganga wa kienyeji. Kwa nikisimama mahali napiga kampeni, nataka watu wote wanisikilize. Ni kwa sababu hamjajua siri ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28. Nenda kasome leo. Unakuwa mtu wa kuhofiwa na kukubaliwa na mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Na kukubaliwa na mataifa yote. Nilikuwa naongea na nyinyi nikasema bana, unakuwa mtu unakubaliwa na wapiga kura wako wote. Maana Mungu anakuwa amekutangulia. Sema amen. Sema amen. Ndio baraka ile ambayo Mungu alimbariki Yusufu. Sikiliza. Yusufu, nakwenda kote kwa katika Samueli. Japokuwa ndugu zake walikuwa wameamua kumuua. Tazama ile nguvu ya baraka. Wamekea kikao, lakini Ruben anatoa mawazo kinyume chao wale 11. Anasema hatuwezi kumuua huyu kwa sababu huyu ni sehemu ya damu yetu. Na Yuda anakataa. Wale 8 wanakubali. Wanamtupa kwenye shimo, baadaye wanakubaliana kumuuza aende Misri. Lakini baraka ya Mungu ambayo nadhani tunapokea kila wakati hapa haina mipaka, haina mazingira. Katikati ya wale Waarabu, Yusufu bado kijana mdogo miaka 18, ana mawazo makubwa sana, amefiwa na mama yake Lecho juzi tu. Ndugu zake wa damu moja wamemtupa kwenda nchi ya ugeni. Sikiliza, amefika pale Misri, waliomnunua kama mtumwa hawakuwa watu wengine. Akanunuliwa na mkuu wa majeshi wa nchi Potifa. Kile kibali hakina mipaka, sawa, ni mtumwa ameuzwa, lakini akanunuliwa na mkuu wa majeshi ya nchi Potifa. Anakwenda kukaa kwa Potifa. Ile nyumba ilikuwa na ukurutu mwingi sana, ina mende wengi kwa mfano, ng'ombe wana wale wadudu gani, kupe wengi kwa mfano, mayai hawataki kama zamani, hali ya nyumba panya ziishi kweli juu ya dari, sio salama nyumba, sio mahali pa kukaa. Lakini kitendo cha Yusufu kuingia pale, maandiko yanasema ile nyumba ilibarikiwa mara 10 zaidi. Potifa akachunguza hii baraka maana yake, maana Yusufu hana mkosi, ana baraka. Hii baraka imetoka wapi? Akajua ni Mwebrania. Akamwambia kuanzia leo nyumba yangu yote nakukabidhi, kasoro mke wangu tu. Lakini mamlaka ya nyumba hii ni ya kwako. Kilichotokea unajua. Akazingiziwa dhambi ya kubaka. Kujitetea akashindwa. Lakini bado ile baraka ya Mungu inamlinda. Ametupwa gerezani, kule gerezani, sikiliza. Kule gerezani ameenda gerezani. Baada ya miezi michache nyapara mkuu wa gereza anamchagua. Nakumbuka huyu ni Mwebrania, ni mgeni, yuko Misri. Yaani kama wewe umeenda Burundi kule, alafu mkuu wa magereza wa Burundi anakuwa Mtanzania kwa nyapara, walinde wa Burundi wale. Akapata kuwa nyapara alinde wafungwa wa Kimisri katika nchi ya ugeni. Yeye ndio anapanga watakula nini wafungwa. Maandiko yanasema zile ahadi zilimjaribu kwa mapigo na minyororo. Wakati ukafika, nchi ikatikisika, utawala ukaparaganyika kule, mafarakano. Mkuu wa nchi akasema hawa wasaidizi wangu wawili ndani. Wanaingia ndani wanakuta Yusufu ndio ameshia gereza. Huku na kule jamaa wanaota ndoto. Moja B, C, mwingine C, D. Yusufu Mwebrania ni mtu wa maombi, mtu wa sala. Alipowatazama akajua ndoto zao. Akasema wewe mkuu wa nchi atakutoa gerezani na cheo chako utarudi. Lakini wewe pole sana. Gerezani unatoka, lakini ukitoka tu mkuu wa nchi amekuhukumu, umehukumiwa kifo. Wewe utakayetoka, nakuomba sana, mwambie mkuu wa nchi hii, Farao, mwambie kuna Mwebrania ameonewa, niko ndani ya gereza, kanizungumzie. Biblia inasema hiyo ni kawaida. Yule jamaa ujue alipotoka akapata ile madaraka yake akamsahau Yusufu. Lakini Bwana anasema kamwe sitakusahau, maana nimekuchora kwenye tanga ya moyo wangu. Inawezekana jamaa na marafiki wakakusahau. Wakati wote anajua thamani yako ni mama aliyekuzaa na Mungu Baba. Ndio anajua thamani yako wewe. Ndio. Na maandiko yanasema kama Mungu ananihesabia haki, nani atakayenishtaki? Nani atakayenihukumu? Ulimi gani utakaonihukumu kama Mungu anakuhesabia haki? Sikiliza, kule maandiko yanasema baada ya muda hata mkuu Nchi naye akaota ndoto. Tena hiyo ndio ikawa mbaya zaidi. Kaota ndoto afu ameisahau. Akawaita waganga, wapiga ramli, nisaidieni. Maandiko yanasema wewe mtu wa Mungu, hata mambo yakiwa magumu kiasi gani, wewe kama Ayubu. Wakati Ayubu ameugua majipu miezi 10, mali imeenda, watoto wameenda, ushauri wa mke wake ilikuwa ni kufuru Mungu ufe. Huyu baba wa imani akasema, we mama usiseme kama hoja wanawake wapumbavu, tunastahili pia kupata uhai. Mungu alinipa, Mungu ametoa, ibada iendelee. Waganga wakashindwa kumsaidia Farao. Ndio baadaye kumbukumbu zikamjia yule mtu kwa mbali, akasema kuna mbunge mmoja wa Bukoba mjini, sio wakati wa Bukoba mjini, kuna mbunge mmoja Bukoba Town, sijui sasa huyu kidogo anaweza kutusaidia. Ni Mwebrania lakini uwezo ni mkubwa sana. Hakuna mawasiliano kati ya Yusufu na baba yake Yakobo. Yakobo alizika kanzu kwa niaba ya mtoto wake. Na akalia mzee Israeli asema, kamwe sitamsahau Yusufu, nitamlilia hata kaburini. Yusufu anashangaa magari toka ya mkuu wa nchi yanakuja gerezani. Anajua ni viongozi wanazungumza kama viongozi. Mawazo ya kumjia haraka ni wewe, wakati wako umefika. Maana swala ni sawa sawa, jambo ni wakati tu. Akaambiwa wewe ndio unahitajika, mkuu wa nchi anakutaka wewe ukatoe majibu, nchi imeingia kwenye matata. Na naomba Mungu sana, kama itafika mahala nchi hii inahitaji majibu, Bwana akupe wewe, akutumie kuwa majibu ya nchi. Ndio maana tumesoma hapa kitabu cha Samueli 16. Samueli 16. Daudi hakuwa tegemeo sana. Yaani wakati mwingi Mungu anawatumia watu ambao huwategemei. Tusome pamoja. Katika wazao wa Abraham, Abraham alikuwa na watoto wawili. Ishmaeli aliyemzaa kwa Hajiri na Isaac aliyemzaa kwa Sara. Kwa mujibu wa Biblia, akamwacha Ishmaeli mkubwa, akamchukua Isaac. Isaac ana watoto wawili wakubwa, Esau na Yakobo. Anamwacha Esau, anamchukua Yakobo. Yesu anasema, tazameni makahaba na watoza ushuru, wale ambao hamkuwategemea wanawatangulia katika ufalme wa Mungu. Mwanzilishi wa kanisa la Kilutheri Martin Luther alisema, nikifika mbinguni nitashangaa sana nikiwakuta ambao sikuwategemea. Yaani kuna watu ambao hukuwategemea utawakuta mbinguni. Yakobo ana watoto 12. Anamwacha Ruben, anamchukua Yuda. Ndio anamkabidhi utawala. Yuda ana watoto wawili, Peresi yule mwenzake, anamwacha yule mkubwa, anamchukua Peresi. Yusufu naye anazaa watoto wawili, Manase na Efraimu. Anamwambia babake Yakobo, bariki watoto wangu. Mzee Yakobo anapindua mikono. Mkono wa kulia anaweka mdogo, wa kushoto kwa mkubwa. Yusufu anasema, baba unakosea, huyu ndio mkubwa wa Manase. Anasema hapana, maana huu ni ufalme wa neema, wanastahilishwa wasiostahili. Naomba sana, kama kweli Mungu anatusikia na umeheshimu kuja kwenye ibada hapa leo, neema ya Bwana ikutoshe, ikustahilishe kama ambavyo hustahili. Hapa Mungu anawaacha watoto wote wa Yese, anamchukua mdogo Daudi. Mdogo Daudi ndio anamweka mafuta kuwa mtawala anayetarajiwa. Na Mungu ana hekima sana, ikabidi amtoe Daudi kwenye kuchunga ng'ombe amuingize katika ufalme wa Sauli ili ajifunze uongozi. Lakini Mungu ataanzaje kumuingiza Daudi katika utawala? Nchi ikaingia katika matata, usalama wa nchi uko Mmoja linaitwa ni Goliath, limesimama linasema, enyi Wayahudi, chagueni mtu mmoja atapigana na mimi. Na wakati wote Mungu anataka Wayahudi wapigane vita katika umoja. Goliath anawachonganisha, anataka wapigane vita mtu mmoja mmoja. Daudi anatumwa apeleka chakula kwa ndugu zao. Tazama hekima ya Mungu. Anagawa chakula hivi, ndio Goliath anaibuka kwa siku nyingine zaidi ya siku 30. Kama kuna shujaa kwenu atokee. Nikimpiga mtakuwa watumwa wetu. Watu wote kimya. Daudi anabaki anauliza watu, hii mbwa hii inasema nini? Na kana miaka 19. Hii mbwa hii inasema nini kwa taifa la Israeli? Wakamuuliza, toka hapo. Akaenda mtu wa tatu. Eti nauliza, huyu Mfilisti asiyetahiriwa anaongea nini huyu? Kaka zake akamwambia, wewe unakujua ni mtu mtu, rudi nyumbani. Akasema hapana, kuna sababu ilikuwepo hapa. Akamwambia huyu mimi nampa masaa 24. Atakuwa yuko hai. Wewe ndio, wewe ndio. Nasema ujionavyo ndivyo utakavyokuwa. Ujionavyo binti yangu ndivyo utakavyokuwa. Ukijiona duni utakuwa duni. Na ndio maana hakuna maendeleo bila fikra zako kubadilika. Lazima ujifunze kufikiri vizuri, ndio Mungu atakuinua. Usitegemee watu watakuthamini kabla hujajithamini. Jithamini kwanza wewe, jipende wewe. Hata ile kanuni Biblia inasema jipende, mpende jirani yako kama unavyo. Huwezi kumpenda jirani kama hujipendi. Lazima kwanza wewe ujipende. Yaani ujithamini sana. Kama una pua kama yangu, hata kama ni mbaya unaisifia kwamba hii pua dunia nzima hamna. Mimi ni mtu wa pekee. Kuna vitu ambavyo hata mama yako mfanani. Ndio maana Biblia mnasafika nini? Hata mama yako mfanani. Jione wewe ni mtu wa tofauti sana. Binadamu wengi watajitahidi kukushusha moyo. Usikubali. Ng'ang'ana. Ng'ang'ana. Na penye nia pana njia, na Mungu akusaidia. Biblia inasema taarifa zikamwendea mfalme kwamba tumepata mtu atakayepigana na Mfilisti. Kiongozi akataka muone kesho leo atakayepigana na Mfilisti. Akaona analetewa kabwana mdogo miaka 19, akazidi hata 20. Na kana ujasiri, tapiga leo. Bwana mdogo, sikiliza. Wewe kwanza bado mtoto sana. Huyu jamaa tangu utoto wake ni mtu wa vita. Una ujuzi wa vita. Akasema, mzee sikiliza, tusiandikie mate wino. Mimi ni mchungaji wa kondoo. Simba walitaka kuja kuvamia mifugo ya baba yangu. Nilipata dhamana ya kutunza mifugo ya baba yangu. Nilishika simba, nilimlalua. Kadhalika mara ya pili nililalua dubu. Mimi na historia ya kuwa mpiganaji. Mara nyingi watu watajua majina yako, lakini maisha yako hawatajua. Ndio Sauli hapa anasema basi Bwana akutangulie. Anampa mavazi avae ya kivita. Siku zote usiishi maisha ya kuigiza, kamwe hautafika mbali. Usikubali kuwa photocopy, utachuja tu. Wakati wote uwe wewe. Wewe. Mimi nawaambia wahubiri wenzangu, ni ujinga sana wewe kuanza kuiga sio wa Nigeria, sio wa Marekani, sio wa nani, ni ujinga. Na uzuri wake mimi ni mhubiri mkongwe na miaka 65 nahubiri Injili. Sijaanza jana. Hao tumekaa nao Iringa wakina Mwamoto. Baba yake na babangu walikuwa marafiki sana. Babangu alikuwa ana lori, alikuwa na Marekani. Baba yake huyu ana gobole. Kwa wakawa wanamuita tembo kule zamani. Na wamekufa wakiwa marafiki, mzee babangu na mzee Mwamoto. Na mzee Idi Masasi. Na Idi Masasi walikuwa na wawindaji kule. Sasa babangu mimi kidogo alikuwa ana vihela, Niuliza bwana, hebu njoo mheshimiwa. Nani amechukua fedha kule benki? Akakataa, baadaye akanibana nikakubali. Akaambia bwana, mimi sitaki kukupiga, ongoza mwenyewe kituo cha polisi pale sokoni pale. Kwa hiyo nikatoka pale nikaongoza mwenyewe, tukapanda stage pale, tukaenda mpaka kituo cha polisi. Na mzee alikuwa na roho ngumu kweli, tunafikiri akaambia askari nimeibiwa. Umeibiwa nini? Nimeibiwa hela zangu shilingi 900. Nani amekuibia? Akasema huyu hapa. Basi nikaambiwa pita kule kwenye meza kule, vua viatu, toa mkanda, ndani. Nikaandika maelezo, nikakiri. Lakini nilikuwa na chembe chembe kidogo ya Ukristo. Hapo mimi ni Luteri ya kanisa letu la asili. Hapo kuna polisi pale, alafu hapo kuna kanisa. Kwa hiyo nikaomba Mungu, sasa Mungu naomba nisaidie. Yesu ambaye nakuwa nakuabudu hapa, hata kuomba sijui, nilikuwa nakuabudu hapa. Naomba nisaidie. Naomba nisaidie. Siku ya kwanza, ya pili, Mungu mwema, kumbe huko mitaani watu wanazungumza, wanashauriana, baba samee. Kufika sasa mchana, afande ananiita. Lusekelo njoo. Na lakini kabla hajaniita nikaona ukuta hivi, kwenye ukuta mtu anapita kwenye ukuta. Sio ndoto. Kwa majina akaniita Lusekelo njoo. Sasa picha nasema si ndio huwa namuonaga Yesu. Nasema huyu ndio Yesu. Sasa mimi ni Yesu wa Nazareti. Nimekutokea wewe ukanitumikie na usitende dhambi tena. Anamaliza afande kusema vile huyu maono ndio Yesu. Afande ananiita, umesamehewa. Hata ukienda leo Iringa mjini mwaka 82 ndio nilitoka pale. Nilikaa nyumbani wiki 3 bila kutoka. Kilichonitoa ndani mzee mmoja sasa ni marehemu anaitwa Moses Lola na mwenzake Maisabila alikuwa anahubiri pale kile shule cha Lelo pale, kama ndio nimetoka. Lolesi. Nani anahitaji farijoma? Ndio nikajiunga na warokole mpaka leo. Sasa nilipojua pale mahali pana maono mwaka 2000 juzi juzi tu nimeenda Iringa. Mimi huwa naiti kama ndio hija yangu. Kwa hiyo nimekwenda Iringa pale, nimefika mapema kama saizi. Nikaamua niende polisi. Sasa askari wakanifahamu, mzee upako, mzee upako, mzee upako, mzee upako. Sasa nimekuja hapa, unajua mchungaji nilipotea wapi? Sasa hatujui. Sasa mimi nimekulala huko miaka mingi iliyopita huko nilala. Wakasema bwana ni kweli bwana. Jana usiku saa 2 usiku tumetoa mahabusu wote. Wanasema kuna maajabu makubwa yanayotokea huko. Mahabusu kama 10 tumetoa wote. Na hiyo saa 10 hiyo saa 2 usiku mimi ndo naingia Ilula. Kwa ni kama yule malaika ambaye tulikutana na nilisema nakwenda kwenye hija Iringa kule Mungu alikonitokea. Sasa maandiko yanasema shika sana ulicho nacho. Mtu asinyang'anye maamuzi yako. Kama una jambo kamata sana. Na mwisho wake utaona matokeo. Kwa hiyo maisha ya kuiga achana nayo. Ishi kama wewe. Omba kama wewe, tumika kama wewe, katika kila maeneo uwe wewe. Ndio zile hazina za gizani ambazo Mungu ameweka ndani yako zitaanza kutifuka. Zitaanza kutifuka. Na mwisho wako utakuwa mwema kuliko mwanzo wako. Biblia yangu inasema Daudi alishindwa na mavazi. Akaamua aende kama yeye. Na akamwambia Goliath, tumepata mpiganaji. Atakaye na wewe kesho alfajiri mapema. Katika bonde la Sikuzi maandiko yanasema Daudi anashuka wima huu, Goliath anasimama wima huu. Wakati Goliath anasubiri askari atakapopanda yeye, anaona kabwana mdogo. Akasema wewe unanijia mimi kwa fimbo na mawe, mimi nimekuwa mbwa. Sasa leo wewe bwana mdogo, nitahakikisha nyama ya mwili wako, mzoga wako wanakula tai za angani. Daudi akasema wewe unasema mimi, mimi nasema sio mimi, sio wewe tu. Na kupiga wewe na majeshi yako yote, na sababu ninazo. Nataka dunia ijue katika nchi hii yuko Mungu aliye hai. Kwamba taifa hili sio taifa la kuchezewa. Lina Mungu aliye hai. Lakini hatua ya pili, ninakupiga ili watu wajue vita vyovyote vya Israeli sio vya sisi, ni vya Bwana. Na unanijia kwa fumo na kwa upanga, mimi nakuijia kwa jina la majeshi ya Mungu ya kutukana leo. Ndio. Na Daudi kwa sababu alikuwa na mafuta ya Mungu, aligundua kwamba jamaa amejilinda maeneo yote, amejilinda, lakini hapa ile kofia ina uwazi. Sasa Mungu nisaidie. Jiwe moja, huyu jamaa yuko chini. Na anasema hivyo sio amejificha, maana unaweza kusema Na mfalme akaanza kuuliza habari, huyu mtu anatoka wapi? Maandiko yanasema tenda mema utapata kibali. Mkono mtupu haulambwi. Mungu anamwambia Kaini, kwa nini unasikia uchungu kwa ajili ya Abeli? Dhambi iko mlangoni na kuotea. Tenda mema, tenda mema. Ndio. Hata leo tukikuuliza binti yangu, hivi ukifa leo unataka tukumbuke kwa jambo gani? Lazima ifike mahala uwe mtu ambaye watu wana ukiwa haupo wanahisi upweke. Sio ukiwepo, haupo ni bure tu. Bure tu, lazima. Lakini dakika kosa ni tenda mema, tenda mema. Tenda mema. Tena kwa mkono wa ushujaa, sio kwa mkono wa ulegevu. Nayo mema yana tabia ya kusema. Abeli alikuwa amekufa, lakini mpaka leo mema yake bado yanazungumza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka nimaliza kusema mwaka 2005 mwanzoni, Mchungaji Lwakatare anafahamu. Mimi nilipata shida sana, nikaamua kwenda Kongo. Kwa nilikaa Kongo sana, lakini bahati kwa kule ni porini, tukakaa na askari wa Kongo, nilikaa sana. Mambo niliona kule Kongo huwezi kusimulia mkaamini. Mimi nilipata tu kibali, lakini wenzangu wengi waliuawa. Na wanakuua sio wanakuzika, wanakukaanga, wanakula. Ndio. Mimi niliingilia Sumbawanga, nikapita sehemu inaitwa Moba, nikapita ndani Kakuro, na kama majeshi ya waasi. Na hapa Tanzania hali si nzuri sana kwa mimi binafsi. Kwenye maombi sana ndio nikapata andiko ile Yeremia mlango wa 2. Mungu anataka nirudi nyumbani niendeleze gurudumu la Injili. Akasema niko upande wako kama shujaa mwenye kutisha. Nimekuweka juu ya manabii na makuhani kuvunja na kuharibu. Usiogope. Watashindana lakini hawatashinda. Injili yake imenyoka kuliko chuma cha pua, haijapinda pinda, ili kuwasaidia waliopondeka moyo.
Kwa mahubiri na maombezi yake yanayosambaratisha utawala wa giza na mateso kwa wenye kuamini.
Njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mkuelemewa, mimi Yesu nitawapumzisha. Haleluya.
Je, unahisi umelogwa, umekosa kibali mbele ya jamii, una mikosi, una balaa? Je, unasumbuliwa na majini, chuma ulete na kadhalika? Unahitaji afya ya akili ili uweze kukabiliana na maisha? Je, una taaluma na kazi huna? Lipi linalokusumbua? Kutana na Mchungaji Antony Lusekelo, mtu aliyejaliwa vipaji vya ajabu
Kwa heshima ya Mungu na utu wako.
Wastahili sifa za moyo wangu, wastahili sifa za moyo wangu, wastahili Ee Mungu wangu, wastahili wewe Yesu, wastahili Ee Mungu wangu, wastahili wewe Yesu. Mimi ni chombo, chombo cha sifa zako, mimi ni chombo chako Yesu, mimi ni chombo, chombo cha sifa zako, mimi ni chombo chako Yesu. Wastahili sifa za moyo wangu,
Cha Tutashinda kimekuwa hewani takriban miaka 10 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na kwa wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwapo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushwaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082, narudia 0754606082, au benki ya NMB kupitia akaunti namba 2251601500 tawi la Mlimani City. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako, Katapila ama Transformer, ama unaweza muita chuma cha reli, ameteuliwa na Bwana ili kusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Yamegeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno la Mungu na Mchungaji Antony Lusekelo, mzee wa upako. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo. Utaona makutano ya barabara iendayo Kimara ikitokea Magomeni, na hapo hapo yapo makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni, na upande wa kushoto utaona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songas. Mbele kidogo utaliona daraja, na ukivuka daraja hilo mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaliona bango kubwa la Mchungaji Antony Lusekelo likielekeza mahali kanisa lilipo. Na upande huo huo bango lilipo utaona madereva taksi na waendesha pikipiki na watu kadha kwa maelfu wakielekea kanisani kwa mzee wa upako. Pia kuna mabasi ya kanisa ambayo yatakusafirisha bure kutoka Riverside hadi kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo ama Transformer. Huduma hii inapatikana Ijumaa saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni, na siku ya Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Nyote mnakaribishwa kushuhudia maajabu ya Bwana ya mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote wa makabila yote na dini zote.